Spotlight.
Yes, kuna Spotlight ST Bongo bana, kwa mara nyingine tena umekuwa ni mwaka mpya, tuko na Ben Pol, Ben Pize aka bwana Bernard Paulo.
AKA mpya Flamingo.
Mzee wa Flamingo.
Yeah, my brother. Mambo vipi? Heri ya mwaka mpya bwana.
Hongera kwa album kali sana na ina ngoma ambazo mtu akizisikiliza anasema kabisa hapa Ben Pol alikaa chini akatulia akaandika ngoma.
Nashukuru sana kwa kweli. Nashukuru sana kusikia hivyo. Nashukuru pia mapokezi ni mazuri. Kwa kweli nashukuru yani. Yeah.
Lakini Ben Pol, nimekutana na comment nyingi sana za mashabiki zako wanasema kwamba album ni kama vile haujaitendea haki kwa upande wa promotion. Ni kwa sababu ulienda kuizindulia labda nyumbani kule Dodoma, ndio maana watu attention ikakuwa kubwa sana, tofauti na kwamba ungezindulia hapa town watu wengi sana wangehudhuria, au ni vipi wewe kama muhusika unaweza kutuambia?
Kwa mimi na timu yangu kila kitu tunaona kiko sawa tu. Kile ambacho kidogo kilitaka kutukwamisha ni delay ya album kuwa kwenye store, kuwa kwenye platforms, ambayo tulifanikiwa na album imeingia kwenye store mwezi huu, mapema mwezi wa kwanza, na inapatikana sasa hivi kwenye platform zote. Wimbo wa kwanza, wa pili wa kwenye album ambao ni My Life umetoka. Wa kwanza ulikuwa Show Off. Imekuja My Life imetoka January pia, ambayo inafanya vizuri sana. Na sasa hivi tunaenda I'm in Love ambayo nimefanya na Fina kwenye mwezi huu wa Malavidavi Valentines, ndio wimbo ambao unaenda kutoka sasa hivi. Kwa hiyo kwa sisi, kwa target zetu tunaenda sawa, na tumefanya launch Dodoma, lakini tunaenda mikoa 15. Kwa hiyo na tulikuwa tunasubiri album ikae kwenye stores, kwenye platform zote iwe live na tutoe angalau single tatu. Unajua unavyofanya tour ya album, angalau kuwe kuna nyimbo hata tatu hivi za kwenye album ambazo ziko nje. Unaona, kwa hiyo ndio sisi kwa hesabu zetu tuko sawa. Hatuoni kama tuna upungufu wowote, na mapokezi ni mazuri, namba zinaridhisha pia. Kwa hiyo tunashukuru sisi kusema ukweli kwa mapokezi na jinsi ambavyo vitu vinavyoenda.
Kwa yule mtu ambaye yuko Nkuhungu kule Dodoma ndani ndani Ndachi kule anasikiliza Flamingo, anajiuliza hivi Flamingo ina maana gani?
Flamingo ni ndege ambaye anapatikana Tanzania, anapatikana pia kwenye nchi tofauti tofauti duniani. Na sifa yake kubwa, flamingo ni ndege ambaye anahimili mazingira yoyote. Anahimili ukame, anahimili hali ya ujangwa, hali ya mvua nyingi, pasipo kupoteza muonekano wake na elegance yake, ule uzuri wake. Kwa hiyo Flamingo, Ben Pol Flamingo album, tukimzungumza Ben Pol kama Flamingo ambao ndio jina la album, ni msanii ambaye mimi namdefine au najidefine kama mtu ambaye katika mazingira yoyote naweza kutengeneza muziki mzuri. Umeona, iwe ni katika furaha sana, iwe ni katika nyakati ambazo inspiration iko chini, bado haiathiri chochote katika utengenezaji wangu wa muziki mzuri. Yeah.
Kuna kipindi cha nyuma kabisa kwa kuna ile taswira ya watu wengi kwamba msanii fulani ametokea mkoa fulani, unaichukua hiyo msanii fulani unaangalia mkoa gani ambao una wasanii wengi zaidi. Sasa hivi imekuwa imepotea hiyo, haipo tena. Unahisi ni kwa nini? Au kwa sababu wasanii wameshakuwa wengi, wanatokea sehemu mbalimbali, tofauti na zamani wasanii walikuwa wachache labda.
Mimi nafikiri kwa sababu wasanii tunaongea sana kuhusu mkoa na tunafanya vitu kuhusu mikoa yetu, sio wengi kihivyo kama ambao hawafanyi. Unaona, kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona nafurahi kutambulika kama msanii ambaye anawakilisha mkoa wa Dodoma, na Mtanzania huru, Mtanzania ambaye niko free, lakini nawakilisha mkoa wa Dodoma, na mara zote nasema, na sometimes na enjoy hata nikienda kwenye car wash, unakuta mtu anaosha gari anakuongelesha Kigogo. Unajua zile ni kitu fulani kizuri na ni kitu kinatoka moyoni, sio kitu ambacho unaweza kumwambia kila mtu afanye, lakini kama haitoki moyoni basi hainogi, lakini kama inatoka moyoni just do it, na sio lazima uwe una maslahi labda unataka kugombea au nini. Yeah, kwa hivyo ndo ambacho naweza nikasema.
Sofia, ukisikia hata leo ukiwa unapita sehemu fulani inakukumbusha nini? Kwa sababu mimi nikisikizaga ile ngoma nakumbuka nishaiwekaga mpaka ringtone yangu, yani ikiita simu mtu akinipigia naita hiyo. Wewe inakukumbusha nini Sofia?
Sofia ananikumbusha watoto ama vijana ambao wako happy, wanafurahi, wanaonyesha uwezo wao, wanaonyesha gift zao walizopewa, mmoja kwenye kuimba ambaye ndo mimi na kutunga, Mwingine kwenye production ambaye ni Mswaki. Yaani tulikuwa so happy wakati tunafanya Sofia, tunacheka. Naandika mstari mmoja namuimbia Mswaki, anacheka sana, anataka hadi kuanguka. Tuna rekodi, tukimaliza kurekodi, naandika mstari wa mbele yake, anacheka sana. Sasa nikimpigia zile kanda ya kati, anasema wewe jamaa unajiona mzee, unajiona babu gani? Hizo na we are having fun. Tulikuwa tuna enjoy sana na tumerekodi kitu, tunashukuru Mungu watu wamekipokea, wamekipenda, wamekifurahia. Kwa hiyo inanikumbusha hivyo, inanikumbusha kwamba chochote unachokifanya hakikisha kwamba unafurahia hiyo process. Isikae kama ni utumwa au kwamba da hii sasa isipohiti da narudi kijijini au isipohiti, yani unakuwa kama unafanya kitu kama bila furaha. Kwa hiyo be happy, furahia process. Yeah.
Nakumbuka kipindi kile ambacho imetoka Sofia ndio kipindi ambacho teknolojia imeanza kukua kuwa hata Afrika na Tanzania pia. Na upande wa Mavixen pia ndio Mavixen walikuwa wameanza kuchangamka tofauti na zamani walikuwa wanavaa vile, unakuta Vixen labda baharini anavaa gauni, lakini wewe ukaamua kumtumia mtu mwenye ulemavu wa ngozi ambaye tunaita albinism. Ile pia ikaongezea kitu, watu wakaanza kuweka umakini kwenye video ya Sofia. Kwa nini ulifanya vile?
Kwa sababu pale mwaka ule lilitokea wimbi, yani katika miaka ile miwili ile 2014 15 ilitokea wimbi kubwa sana la mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi. Na kila wasanii wengi na baadhi ya wadau walikuja na kampeni tofauti tofauti za kuhamasisha kupinga mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi. Kwangu mimi ilikuwa inatengeneza utofauti. Yani bila wao kusema, lakini ilikuwa inatengeneza kwamba kuna watu wenye ualbino na kuna watu ambao hawana ualbino. Kwa hiyo inatengeneza kama ile stigma fulani. Kwa mimi nikasema kama mimi nataka kutoka kwenye formalities za kawaida. Mimi nataka nimchukue msichana mwenye albinism awe video vixen. Yani kuondoa ile mentality ya kwamba da watu wenye albino tuwaone huruma, unajua zile, mimi namtaka huyu hapa ndo modo wangu, namuimbia, nampenda, nampeleka kijijini kwetu nini. Yani hiyo, yani kwa nataka yule kuleta ule hali ya unomo kwamba we are normal. Tunaweza kupambania kuwasaidia, lakini tusisahau tukawa na mentality ya kwamba labda wao sisi wengine normal, wengine sio normal. Yeah. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa concept yangu nilichokuwa nataka kucommunicate kutumia picha. Yeah.
Unajua zamani Beni, watu wasanii ilikuwa ni ngumu sana kuandaa show yake. Unakuta sana sana huko mnatumia sana mapromoter. Unakuta promoter labda mmoja au anatumia zaidi ya wasanii zaidi hata watano labda. Lakini siku hizi imekuwa kawaida, unakuta labda kama wewe unaweza kaandaa show yako pale warehouse au wapi na nini, ikawa normal. Ni kwamba wasanii waligundua mapromoter wanawapiga sana hela nyingi, au mziki umekuwa kwamba mimi mwenyewe naweza kaandaa show yangu afu simtegemee mtu mwingine yoyote.
Zamani nadhani kulikuwa kuna kasumba ya ustaa. Yaani ukishapata jina kuna heka heka unakuwa ustaki. Unaona, nadhani hiyo ndio ilikuwa kasumba kubwa ya wasanii wengi. Lakini sasa hizi wasanii akili ya biashara imeongezeka. Badala ya mtu kumtumia promoter wa mkoani, anatumia timu yake, timu yako mwenyewe, unaona. Unaandaa show ni wewe, lakini unatuma timu yako, unamtuma mtu anaenda mkoani anafanya research, mtu wa timu yako mwenyewe. Kwa hiyo hiyo nadhani imefanya zaidi wasanii wamekuwa. Of course unaweza kuona kama Ben Pol mwenyewe ndo amefanya hii show, lakini kuna timu yake inayokuwa imefanya ile kazi, ambapo zamani alikuwa anafanya mtu wa nje ya timu. Unaona? Kwa hiyo hayo mimi naona ni maendeleo, lakini pia ni challenge kwa mapromota kuwa innovative, kuwa wabunifu, ili ifike mahali kwamba mtu hata kama ana timu yake bado akutumie wewe. Sababu wapo watu ambao tunashirikiana nao, timu zetu zinashirikiana nao. Unaona? Lakini pia wapo watu ambao wamekufa, vibarua vimekufa kwa sababu wasanii na timu zao wanafanya. Yeah.
Mziki wa siku hizi bana umekuwa na heka nyingi sana. Juzi Whozu kasema kwamba Harmonize anapenda jinsi ambavyo anafanya promo za ngoma zake. Unakuta baki achia ngoma yake anahangaika huku na huku huku na huku na huku. Kwa Ben Pol bado hatumuoni akibadilisha huo mfumo. Yaani bado unafanya promotion zile zile kwamba ukiachia labda cover ya ngoma imekuwa hivyo. Yaani sio kwamba ma challenge manini hatuzioni hizo, kwa nini?
Challenge, unajua mimi napenda sana kumuuzia mtu muziki au kumuuzia mtu art. Na naamini, namshukuru Mwenyezi Mungu, kitu ambacho kimefanya hata nimekuwepo muda mrefu kidogo kwenye muziki ni kwa sababu sitaki kuwa distract watu. Ukishaanza kuwalisha watu vitu vingine tofauti na ile talanta yako, unawatengenezea uhitaji wa hicho kitu kingine kwa muda mrefu. Unaona? Sasa Mimi niko very clear kwamba mimi nauza mziki mzuri, sauti nzuri, uandishi mzuri, muziki mzuri kwa ujumla. Hiyo ndio biashara yangu namba moja. Chochote kitakachotokea itakuwa ni ziada. Kwa hiyo nataka mtu anijue hivyo kutokea mwanzo, kwa sababu nikishaanza kumlisha mtu vitu vingine, unamtengenezea uhitaji wa kesho. Na mimi siko tayari kuwa nauza mziki alafu inabidi nitengeneze na vitu vingine, niwe natengeneza series ya matukio. Ushanielewa? Kwa hiyo sana hiyo ambayo sio passion yangu. Unaona? Kwa sababu hebu tuangalie. Ukitoa Chris Brown kumpiga Rihanna ambayo ilikuwa ni ajali ama tunaweza kusema ni kosa ama ni uvunjifu wa sheria, nini kingine ambacho unakinunua kwa Chris Brown nje ya muziki wake na dance moves zake na show zake? Hauoni. John Legend, sijui Drake. Unaona? Ukitoa rumors kwamba yeye anamdate fulani ambazo nyingi hazina uhakika, hauoni kitu kingine. The Weeknd. Unaona, watu wengi ambao wanaangalia mimi hawauzi story nyingine zaidi ya muziki wao. Ikitokea kwamba anamdate mtu fulani kwa sababu yeye ni maarufu, ameonekana kwenye mgahawa na mtu fulani, imetokea kwa sababu nao wana maisha, lakini sio biashara yake namba moja. Kwa hiyo mimi niko very clear, mimi nauza muziki na nitatumia muda mwingi zaidi kutengeneza sanaa yangu iwe bora, sababu hiyo ndio inaweza kuguarantee maisha ya msanii kwenye nafasi yake. Yeah.
Ben Pol, siku hizi bana unaenda sana Arusha. Hivi unaenda kufanya nini?
Mimi nasafiri kila sehemu. Arusha, mara mwisho nimeenda Arusha, nilienda Tarangire mbugani kwa sababu girlfriend wangu alikuwa anataka kwenda mbugani, so tukawa tumeenda, nimempeleka. Alafu tofauti na hapo nilikuwa nimeenda kwenye issue za msiba wa Nisha. Alafu tofauti na hapo tena nilienda kwenye show ya Darasa. Kwa hiyo hizo zinatokea hivyo, lakini pia naenda Dodoma sana, Zanzibar, yeah.
Kipindi ambacho umeenda Arusha ndo picha zikaonekana kwamba upo na shemeji yetu mpya ambaye ni mzungu sasa. Utofauti, naomba uniambie kwa sababu umeshapitia katika mahusiano yote au unajua utofauti wa kudeti mzungu na mbongo au rangi nyeusi ukoje, Ben Pol?
Mbona umeniweka kwenye box kana kwamba mimi ndo mtaalamu wa mahusiano ya kimataifa. Tofauti. Ni ngumu, yani nashindwa kuchambua kwa sababu unajua kila mtu mmoja ni tofauti. Yaani kila binadamu mmoja ni tofauti. Kuwa Mwafrika tu peke yake sio kwamba ndo utakuwa aina fulani ya mtu, au kuwa mzungu kwamba ndo utakuwa aina fulani ya mtu. Hakuna guarantee. Kila mtu mmoja anakuwa vile alivyo kutokana na maisha yake na namna ambavyo anajifanya kujitahidi kuwa mtu bora. Kwa hiyo haina uhusiano wa utaifa au ubara. Kwa hiyo mimi naona tu watu ambao naingia nao kwenye mahusiano ni watu ambao tunaelewana, energy zetu zina match. Basi hicho ndio naona ndio cha msingi.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu inasemekana kwamba watu hata sisi mentality ambazo tunazo kichwani kwamba ukideti na ngozi yako nyeusi, yani mnaona unachukulia ni ile huyu si mwenzangu, lakini ukideti na wenzetu ambao rangi kidogo tofauti, mentality hata inabadilika pia, kuanzia mawazo, utendaji kazi na nini. Nikasema ndio maana kakaangu sasa hivi bwana Arusha, safari za Arusha zimekuwa nyingi sana.
Hamna mawazo, utendaji kazi inabidi ujipambanie mwenyewe. Yaani sio kitu ambacho unatakiwa uache room kwamba da sasa akiingia mzungu hapa ndio, hiyo sio sawa. Lazima ujipambanie. Mimi najipambania, naongeza maarifa yangu, ninaona na maarifa zaidi, busara. Fanya kazi kwa bidii. Hata hapa nimetoka kwenye meeting ya kazi. Busy busy usiku wa leo, masaa kutoka sasa hivi masaa mawili matatu naenda kujiandaa. Tuko hapo kwa Mr. T-Touch. Busy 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 busy. Yani unaona, yani I keep myself busy, nafanya kazi, nasukuma opportunities, wala sisubiri mtu wa taifa lolote aje kunisaidia kwenye eneo hilo. Kwa hiyo mtu nikiwa naye kwenye mahusiano ni kwa sababu nampenda mtu mwenyewe, energy yake. Umeona, na ni mtu ambaye naona tunaweza tukatengeneza kitu fulani for the future. Unajua, lakini sio kwamba aje azibe gap ambalo lipo. Hamna gap. Kwa mimi ninavyoona hamna gap. Yeah.
Najua umesoma sana Ben Pol. Hivi kwa mfano leo hii usingekuwa Ben Pol huyu, ungekuwa bwana Bernard Paulo ambaye umesoma, ungekuwa nani?
Kwa Sema ukweli, kitu ambacho kilikuwa rahisi kwenye maisha yangu ya kusoma ni masuala ya banking, finance, uchumi. Nilikuwa na perform. Hata nakumbuka wakati niko IFM nilikuwa nafundisha hadi watu, marafiki wa darasani nawafundisha, kwa sababu ni vitu nilikuwa navielewa. Na tayari nilikuwa nimeshatoa Nikikupata tayari, my number one fan. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho kwangu ni rahisi sana kukielewa mwalimu akifundisha, sijui mambo ya accounting hayo, economics, nilikuwa naelewa haraka sana. Kwa hiyo labda kwa sababu ni kitu kilikuwa rahisi kwangu, labda pengine ningefanya hiyo. Kwa sababu sikuwa situmii nguvu sana kuelewa.
Ben Pol ni mmoja kati ya wasanii wachache sana ambao hawaendi na upepo. Nikisema hawaendi na upepo ndio umenielewa. Toka umeanza kuimba R&B, ni R&B ile ile, hamna kwamba Ben Pol bwana kabadilika sasa hivi anafanya kitu fulani. Kwa nini wewe ufanye hizo? Kwa sababu tunao wengine ambao walikuwa wanaimba R&B wanafanya pia sasa hivi muziki ambayo ni trending, amapiano nini, wanachanganya changanyika, lakini wewe uko pale pale.
Mimi kila kitu lazima kitoke moyoni. Yaani akitokee nje. Kila kitu lazima kitokee ndani yangu. Inspiration lazima itoke ndani. Kwamba hii na feel kufanya hivi. Sio kwa sababu watu fulani wamefanya. Na naheshimu watu wote wanaofanya vitu kwa namna zao, lakini mimi na uwezo wa kufanya aina yote ya muziki, lakini napenda sana kila kitu ninachokifanya kiwe nakifanya kutoka moyoni. Nisiwalishe watu kitu ambacho mimi mwenyewe sikifeel. Unaona? Kwa hiyo ndo inawezekana wakati mwingine ndio maana napishana na watu wanachokifanya kwenye trend. Kwa sababu kama sikisikii moyoni sikifanya, hata kama kina hiyo ndio vibe inalia kila sehemu. Yeah.
Kuna shabiki yako mmoja nilikuwa napiga naye story akiniambia, nasubiri sana collab ya Ben Pol na Diamond BD. Nikasema Ben Pol bwana ndugu yetu, kutana naye tutamuuliza, inawezekana lipo store tayari.
Hatuna wimbo kwa sasa hivi, lakini ikitokea kwamba nimefanya wimbo nahitaji kufanya naye, tutaweza tukafanya. Yaani kwa upande wangu mimi ikitokea kwamba kwa sababu sijatengeneza, okay, nilishakuwaga na material ambayo tulitaka kufanya nao na tulizungumza na manager wake wakati ule muda mrefu, kipindi cha Moyo Machine, alikuwa afanye Moyo Machine, lakini nafikiri mambo ya terms, huwezi amini, ilikuwa mambo ya terms tu, wali propose terms, unaona, ambayo nakumbuka wakati ule tulizungumza na Sallam, alileta mezani terms kwamba ili tufanye inabidi mambo yaende hivi ama haki hizi na hizi tutagawana. Sisi kwetu hatukuzipenda, hatukuafikiana zile terms, tukasema wimbo huu tunautoa hivi hivi, kwa tukautoa vile vile ulivyokuwa. Lakini ikitokea nafasi nyingine tunaweza tena tuta present tu, lakini bado bahati mbaya nzuri bado sijapata wimbo nikasema huu nataka Diamond afanye kwa sasa hivi. Ikitokea nitamfikishia. Naamini na yeye akiwa na wimbo wa design hiyo ambao anasema Ben Pol afanye, akiniletea bado pia tunaweza tukafanya.
Kumbe mwenye mashine ilikuwa inatakiwa big ya jump in pale.
Moyo Machine ulikuwa tunataka tufanye na Diamond. Lakini ndio hivyo terms tukawa hatukuziafiki terms ambazo tulipewa na uongozi wake. Ambazo zilikuwa sio mbaya kabisa, yani watu wasielewe vibaya. Terms zilikuwa nzuri kabisa za kibiashara, za kufaidisha pande zote, kwa sababu hii sio biashara ya bure, ya sadaka. Biashara ambayo kila mtu lazima afaidike. Kwa hiyo na kuafikiana na kutokuafikiana yote ni sehemu ya biashara. Ndio maana mwaka jana nimefanya Wasafi Festival vizuri kwa roho safi, tuko vizuri. Umeona?
Tumalize na hili Ben Pol. Jana Joh Makini ametweet kwenye mtandao wake wa Twitter na akasema kwamba maneno fulani pale kwamba wasanii na nini, yani unaweza kumshirikisha kwenye ngoma yako, lakini mwisho wa siku ni upande wa kupromote ngoma wanakuwa ni wazito sana kutokana labda na masharti ambayo wamewekewa kwenye lebo zao au wao wenyewe na masharti yao ambayo wanayajua wenyewe. Ni kweli kwamba ni iko hivyo na ishawahi kutokea pia hata wewe labda umemshirikisha msanii fulani alafu kwenye kupromote ngoma yeye pia kwa sababu umemshirikisha mnafaidika wote wawili, ikawa ni ngumu kwako feedback hiyo ukaikosa. Ni kweli iko hiyo? Sababu Joh Makini kasema
Sijajua yeye atakuwa ame experience kitu gani, umeona, lakini unajua bahati mbaya inatokeaga pale ambapo labda umefanya wimbo na mtu hamjawasiliana kwenye timing za kutoa. Mimi nimetoa kitu changu, nimetoa My Life, nimefanya wimbo labda na wewe mwezi wa kwanza mwaka jana, sawa, hujautoa. Mimi nimekuja naendelea na program zangu, natoa My Life mwezi wa kwanza mwaka huu. Labda wewe pia hatujawasiliana na wewe unatoa ule wimbo tuliofanya pamoja, unautoa sasa hivi.
Na mimi na kitu changu ambacho nakifanyia kampeni sasa hivi. Inaweza kidogo ika affect. Mimi naweza nikashindwa kupromote kitu chako hata kama umenishirikisha, kwa sababu muda huo nafanya kampeni ya kitu changu. Nachoweza kusema muhimu sana ni mawasiliano. Tuzungumze kama wasanii. Bana, ule wimbo tuliofanya nataka kutoa Januari. Vipi? Ah, mwanangu Januari mbona mimi pale kuna kitu natoa Januari 7. Tunafanyaje? Wewe unaweza ukasogeza mpaka labda Januari 21 hivi. Ah, poa poa. Ili zote zipromotiwe. Hiyo nadhani ndio cha muhimu zaidi. Kwa sababu mimi nitashindwa kupromote kitu ulichonishirikisha kama na mimi nimetoa kitu muda huo. Yeah.
Sawa, Ben Pol, umesema Flamingo itatembea kwenye mikoa 15. Umeshaanza na Dodoma, labda ongea na mashabiki zako hapa, mikoa gani ambayo itafuata au mkoa upi ambao upo karibu sana kufuata kwenye uzinduzi wa Flamingo?
Tunaenda Arusha, tunaenda Mwanza, tunaenda Singida, tunaenda Tanga, tunaenda Moshi, Kilimanjaro, tunaenda Morogoro, tunaenda pia Dar es Salaam, tunafanya kitu mwezi wa pili. Kwa tunazunguka mikoa 15. Mtiririko sinao kwa sasa, lakini tunazunguka mikoa 15. Yeah. Mimi nachopenda kuambia, kwanza nashukuru kwa support kipindi chote ambacho nafanya muziki. Nashukuru kwa mapenzi, nashukuru kwa kuendelea kusupport kazi yangu. Album yangu mpya Flamingo iko nje, wimbo mpya My Life uko nje, Show Off, na wimbo mpya ambao unakuja sasa hizi, I'm in Love featuring Fina. Hizo naomba mzipokee, stream, sikiliza muziki wangu kwenye platform ambazo ni za halali, tuweze kukuza muziki wetu. Lakini mimi nawapenda na nawashukuru sana, nawashukuru sana kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu, nashukuru kwa upendo. Mimi sio master wa kila kitu, lakini mmenipenda, mmenipokea kazi zangu, nashukuru kwa kweli.
Spotlight.